Gamondi, hakuna atakayebaki salama. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amefunguka kuwa anachokiangalia ni kuona wanashinda mechi zao za ligi bila kujali wanakutana na mpinzani aina gani, kwa kuwa hawataki kurudia makosa walioyafanya kwa Ihefu msimu huu. Yanga inaongoza ligi ikiwa na pointi 24 ikifuatiwa na Azam wenye pointi 19, Simba ikiwa kwenye nafasi ya tatu akiwa na pointi 19. Gamondi ametoa kauli hiyo kufuatia kuendeleza rekodi ya matokeo ya ushindi baada kutoka kuifunga Simba mabao 5-1, kisha juzi wakaifunga Coastal Union bao 1-0 kwenye uwanja CCM Mkwakwani Tanga. Akizungumza, Gamondi alisema wanatambua kwamba wana kazi kubwa kwenye mechi zao kwa kuhakikisha wanaendelea na rekodi ya ushindi kwa kuwa anataka kuona anatetea ubingwa wao msimu huu. Gamondi alisema kuwa wamefanikiwa kupata pointi 6 katika michezo miwili mfululizo. Kila mchezo unakuja kulingana na aina ya pinzani ambao anakutana nao. Tunatambua namna ushindi ulivyo, hilo lipo wazi. Hivyo tunaingia uwanjani tukiwa na mpango kazi wa kusaka ushindi. Kikubwa ni kuona kwamba tunacheza vizuri. Niwapongeze vijana walipambana kwa sababu tulitoka kwenye mechi ngumu na kushinda mabao 5-1. Baada ya siku mbili tulikuwa na mechi na Coastal Union na kupata matokeo mazuri. Kulikuwa na mabadiliko kidogo ndani ya kikosi. Mechi ilikuwa ngumu, wachezaji wa kuonyesha ubora wao, alisema Gamondi.